Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 28. Somo lisemalo usalama katika utiifu pekee. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 12. Hakuna mtu aliye salama katika siku au saa moja bila maombi. Kwa namna ya pekee tunalazimika kumwomba Bwana atupatie hekima ili tuweze kulielewa neno lake. Ndani yake kumefunuliwa hila za shetani na njia ambazo kwazo anaweza kupingwa kwa mafanikio. Shetani ni mtaalamu wa kunukuu maandiko, akiweka tafsiri yake mwenyewe kwenye vifungu vya maandiko, ambavyo kwa hivyo anatumaini kutufanya tujikwae. Inatupasa tujifunze Biblia kwa unyenyekevu wa moyo. Kamwe tusipoteze utegemezi wetu kwa Mungu. Wakati tunalazimika kuendelea kujilinda dhidi ya mbinu za shetani, inatulazimu kuendelea kuomba kwa imani. Usitutie majaribuni. Wakati Balaam alivyodanganywa kwa ahadi ya mali nyingi, alipofanya uchawi dhidi ya Israeli na kwa kutoa dhabihu kwa Bwana akitafuta kuleta laana juu ya watu wake, Roho wa Mungu alizuia uovu ambao alitamani kuutamka, na kisha Balaam akalazimishwa kutamka, "Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?" Hesabu 23 mstari wa 8. Wakati huu watu wa Israeli walikuwa waaminifu kwa Mungu, na ilimradi walidumu katika utii wa sheria yake, hakuna mamlaka duniani au kuzimu ambayo ingeshinda dhidi yao. Lakini laana ambayo Balaam hakuruhusiwa kuitamka dhidi ya watu wa Mungu, hatimaye alifanikiwa katika kuileta juu yao kwa kuwashawishi kutenda dhambi. Walipoziasi amri za Mungu, kwa kufanya hivyo walijitenga mbali na Mungu, kisha wakaacha kuonja nguvu ya mwangamizaji. Shetani anajua wazi kwamba roho iliyo dhaifu mno ikaayo ndani ya Kristo haiwezi kushindanishwa na majeshi ya giza ikashindwa. Tunaweza kuwa salama pale tu tunapomtegemea Mungu kwa unyenyekevu na kuwa watiifu kwa amri zake. Hebu wasiwepo wanaojidanganya kwa imani kwamba Mungu atawasamehe na kuwabariki wakati wanakanyagia chini moja ya matakwa yake. Utendaji wa makusudi wa dhambi inayojulikana huinyamazisha sauti ya ushuhuda wa Roho na kuitenganisha nafsi mbali na Mungu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo usalama katika utiifu pekee.
Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunahitaji kulitii neno lako na tunahitaji kuwa watu wa maombi ili kuweza kumshinda shetani. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi